Then uongozi wa shule ulinipigia simu kaniomba kwamba kuna nafasi ya kusomea udaktari Uturuki. Basi nikamruhusu binti akaenda Uturuki kule, ajiunga na chuo kikuu kule. Akanipigia simu kwamba nimfanyie booking ya kurudi kwa sababu tiketi yake ya ritani ilikuwa imepita muda wake. Muda wa saa 9 ndio akatuambia mtoto ameopolewa, ni maiti, amepelekwa mochwari. Kwa hiyo alikuwa aanze siku ya Jumatatu ile tarehe 6 ile asubuhi ndio alikuwa anatakiwa kuripoti katika nani ya hospitali ya mkoa pale Bukoba. Na alikuwa anapenda sana ndege.
Mtazamaji wa Ayo TV, huu ni mwendelezo wa habari kuhusu ajali ya ndege ambayo ilianguka ndani ya ziwa Victoria Novemba 6 mwaka huu na kupelekea vifo vya watu 19 huku 26 wakiokolewa. Leo tumefika hapa Ibwera, wilaya ya Bukoba, nyumbani ulipopumzishwa mwili wa Hanifa ambaye ni miongoni mwa abiria waliopoteza maisha kwenye ajali hiyo ya ndege. Tunapata nafasi ya kuongea na baba yake ambaye anasimulia kwa kina alivyoishi na binti yake mpaka umauti unamkuta. Mimi ni Lameck Richard, karibu baba, pia pole kwa msiba.
Asante sana. Mimi naitwa Hamza Yahaya Rugemalira. Ni mwenyeji wa kitongoji hiki cha Ikunyu, kijiji Itongo, tarafa Katerero, wilaya ya Bukoba. Mimi nilikuwa mtumishi wa umma, nimestaafu mwaka jana tangia mwezi wa 6 nikiwa mtumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa sasa nimestaafu, niko hapa kijijini najishughulisha na masuala ya kilimo, ufugaji na ujasiriamali kidogo kidogo. Binti yangu anaitwa Hanifa Hamza Yahaya.
Historia yake kwa ufupi,
Mtoto wangu Hanifa alizaliwa tarehe 21 mwezi Novemba mwaka 1993.
elimu yake alikuwa hatua gani mpaka sasa hivi?
Okay, binti yangu alihitimu elimu ya msingi shule ya Lakeview Sekondari iliyoko mjini Bukoba. Baada ya hapo akaenda Bablo Johnson form 1. Form 2 nikamhamishia shule ya wasichana ya Feza, Feza Girls Secondary School Dar es Salaam. Huko ndiko alipomalizia kidato cha 4, akaendelea mpaka kidato cha 6. Bahati nzuri shule hiyo ilikuwa inasimamiwa na Waturuki. Alifanya masomo yake vizuri ya PCB. Then uongozi wa shule ulinipigia simu kaniomba kwamba kuna nafasi ya kusomea udaktari Uturuki. Basi nikamruhusu binti akaenda Uturuki kule, ajiunga na chuo kikuu kule. Kakaa kule miaka kama 6 hivi. Mwaka wa 7 mambo ya lugha. Basi akahitimu shahada yake ya udaktari mwezi Septemba 2021. Ndio alitunukiwa shahada yake.
Alirudi Tanzania au alikuwa bado anaishi kule?
Ndio alirudi Tanzania, akawa anasubiri Wizara ya Afya iweze kumpangia internship. Basi pamoja na hayo, wakati anasoma Uturuki, mimi kama mzazi wake nilikuwa nimemwanzishia hospital dispensary tuseme zahanati. Imekamilika, inaitwa Faraja, iko Kashai pale. Basi akawa ni anasimamia hapo akisubiri wizara impangie kituo cha kufanyia mazoezi yake internship.
Pengine ni mtoto wako wangapi na una watoto wangapi kwenye familia yako?
Ni mtoto wa kwanza kati ya watoto 9 nilionao.
Na baada sasa ya ulivyotuelezea kwamba alikuwa Kashai para akifanya shughuli zake, maana Kashai ipo ndani ya manispaa hii ya Bukoba, na ilikuwaje mpaka hiyo siku anasafiri kutokea Dar es Salaam kuja huko Kagera na akapata ajali? Ilikuwaje hiyo movement yake? Ilikuwa ni safari ya kutoka wapi kwenda wapi?
Okay, alitokea mjini Bukoba akaenda Dar es Salaam kufuatilia kufanya mtihani wa internship. Alimuita pale aende kufanya mtihani.
Alipomaliza kufanya mitihani akawa ameitwa Dodoma kwenda kuchukua leseni yake ya muda, I think provisional license. Sasa alipofika Dodoma hawakuweza kukamilisha hayo huo utaratibu wa kumpa leseni. Basi alipopata leseni yake akarudi Dar es Salaam, akanipigia simu kwamba nimfanyie booking ya kurudi kwa sababu tiketi yake ya ritani ilikuwa imepita muda wake. Basi
Na kwenye hizo process alienda tarehe ngapi?
sikumbuki vizuri, kama wiki mbili zilizopita hivi. Kama wiki mbili zilizopita. Basi niliwasiliana na watu wa Precision pale Bukoba, Bukoba Machinery pale. Basi wakasema Jumamosi hakuna ndege, ndege itakuwepo Jumapili. Sasa Jumapili asubuhi alinitumia SMS akisema, baba, tumeanza safari, tunaondoka, na maana kuondoka Dar es Salaam sasa. Basi sasa ile alfajiri tumeamka kwenye saa 2 3 kasoro hivi, tulikuwa kijijini hapa, ndio mama yake akapata simu kwamba ndege imeanguka majini. Basi hapo tukashtuka kwa sababu ilikuwa ratiba ya mtoto kufika mjini Bukoba. Baadaye kidogo tukapata mawasiliano kwamba abiria wameokolewa. Basi tukawa na hope. Kwa hiyo tukapanda gari hapa tukaenda mjini kuangalia hali halisi. Lakini tulipotuma watu kwenda hospitali ya mkoa pale Bukoba, wakaangalia wale waliokuwa wamelazwa, jina lake alikuwepo. Basi tukafika pale ziwani pale, basi tukasubiri muda wa saa 9 ndio akatuambia mtoto ameopolewa, ni maiti, amepelekwa mochwari hospitali ya mkoa.
Mlijikuta mpo katika hali gani baada ya kupewa hizo taarifa?
Kwa kweli sisi wenye imani ya Mungu tuliona tu mapenzi ya Mungu yametimia, hatuna la kufanya. Basi kudura za Mwenyezi Mungu bwana.
Na kabla ya kifo chake pengine ilikuwepo mipango yoyote kwake kama familia hapa nyumbani?
Amepangiwa kufanya internship yake pale mjini Bukoba na barua ipo, alinitumia kwenye WhatsApp. Kwa hiyo alikuwa aanze siku ya Jumatatu ile tarehe 6 ile asubuhi ndio alikuwa anatakiwa kuripoti katika nani ya hospitali ya mkoa pale Bukoba kuanza mazoezi yake.
Kama ulivyosema kwamba Jumapili mliwasiliana, kuna neno lolote unakumbuka alikuambia, mliongea labda kwa simu au kuna message yoyote alikuandikia unayoikumbuka sasa hivi?
Labda aliongea na mama yake, alikuwa amefikia kwa ndugu zake pale Dar es Salaam, alikuwa buheri wa afya, hakukuwepo na tatizo lolote tu. Ni mapenzi ya Mungu yametimia tuseme.
Tumeona huko kwenye mitandao la kwamba mlikuwa na mpango wa kumfanyia sherehe kama kumpongeza kwa kuhitimu shahada yake kule Uturuki. Pengine kuna ukweli wowote kuhusu hili?
Sherehe tulishafanya baada ya kupata digrii yake. Sherehe nyingine ni za kawaida tu, za birthday, vitu gani. Of course kama angekuja tungeweza kujumuika kama familia, tukala chakula cha jioni na majirani na nini kama kawaida.
Vitu gani alikuwa anapendelea kwenye maisha yake?
Kwa ujumla alikuwa mpambanaji na alikuwa ananisaidia katika mambo ya kunishauri, kusimamia miradi. Alikuwa fighter kwa kweli.
Kuna mipango yake yoyote alikuwa ashakushirikisha labda kwamba baba nataka nifanye 1 2 3?
Yeye alikuwa anataka kujitegemea, masuala ya ujasiriamali, swala ya mifugo, kuendeleza hicho kituo cha Faraja. Tulikuwa na mpango kupanua ili baadaye asimamie mwenyewe pale. Swala la msingi kwa ndugu zake, marafiki, alikuwa marafiki dunia nzima naweza akasema. Unajua mitandao ya sasa hivi, alikuwa kwenye magrupu mengi na nini, alikuwa mcheshi, watu wanampenda. Mimi nawaomba tu wamuombee. Yaani kwa hili hatuna la ziada kwa kweli.
Kitu gani kinachoendelea sasa hivi hapa nyumbani baada ya kumpumzisha siku ya jana?
Sasa tulimaliza mazishi jana kwenye saa 1:15 usiku. Tumelala na watu wengi waliokuja kutufariji hapa na bado wanaendelea kuja. Tutakuwa hapa mpaka siku ya Alhamisi. Sisi Waislamu ndio tutasoma dua hapo. Tuna na madhehebu wengine wataomba. Basi tutaanua matanga siku ya Alhamisi. Mimi nakumbuka nimepanda ndege sana Bukoba Mwanza, Bukoba Dar es Salaam, Bukoba India, Uturuki na sehemu zingine. Kwa kweli sijawahi kupata tatizo lolote katika usafiri wa ndege. Na yeye huyu binti tangia amemaliza la saba, kuanzia form 1 alikuwa anapanda ndege kila likizo kwenda Uturuki na kurudi na nini. Alikuwa hajawahi ku experience tatizo la namna hiyo. Na alikuwa anapenda sana ndege.
Na kama una lolote la kuambia watu waliofika hapa, kuwapa pole, chochote kupitia hapo unaweza ukawaambia.
Kwa ujumla nawashukuru wote, kuanzia wanakijiji, familia yangu, viongozi wa serikali, wa Chama cha Mapinduzi na vyama vyote vya siasa, watumishi wenzangu katika Mamlaka ya Mapato Tanzania na marafiki zangu wote. Marafiki zangu wote Bukoba na Tanzania kwa ujumla na nje ya Tanzania. Watu marafiki zangu kutoka Rwanda wako hapa, kutoka Uganda wako hapa, kutoka Kenya. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Harish Patel yuko Kenya Mombasa, amenitumia salamu za rambirambi na watu wote.